Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nahmaduhu wa naswali ala rasulil karim. Ndugu na wapenzi watukufu, wafuatiliaji wa klipu zangu na wafuatiliaji wa chaneli hii ya Tiba Facts Online TV. Leo tena ni siku nyingine tumekutana darasani. Lengo ni kufundishana, kuelekezana, vile vile kukumbushana kwa wale wanaokuwa wanafahamu lakini wanakuwa wamesahau. Kwa sababu elimu kila mmoja anasoma, lakini kuna wakati unasoma inafikia kipindi unasahau. Sasa kama ulishasoma ukasahau, atakuja mwenzako kukukumbusha lile lile ulilosomaga. Kwa hiyo pale unakuwa hujajifunza, unakuwa umekumbushwa. Kwa hiyo namna kama hivyo, chaneli hii inahusika na masuala ya tiba kupitia Qur'ani na dawa za kisuna, lakini vile vile inafundisha tiba kupitia mitishamba na matunda, lakini vile vile tumeweza kuangalia mpaka majina barati. Na leo bwana tutakuja na kitu kipya kidogo kinaitwa saa za kazi. Saa za kazi katika mambo ya dua na tiba mbalimbali. Sasa leo tutahama ulimwengu mwingine kidogo, twende tukaangalie mahusiano ya sayari na maisha ya mwanadamu, lakini nitagusa sehemu chache tu ili kufupisha video hii au klipu hii isiwe ndefu zaidi, lakini hivi vitu nitakavyokuambia leo au utakavyokwenda kujifundisha leo vitakufungua mambo mengi sana. Katika maisha kuna kitu kinaitwa sayari. Hizi sayari kwa wale tuliosoma shule ya msingi tukaenda sekondari mpaka chuo, tutakuwa tunafahamu kwamba utakapofika shule ya msingi darasa la 5 au la 6 pale utaenda kusoma kitu kinaitwa sayari zenye ziko katika mfumo wa jua. Sayari ni muunganiko wa vile vitu, kwa mfano kuna jua, kuna mwezi, unaona bwana, kuna zile sayari zenye tunazozifahamu kama vile kina Mercury, Jupiter, Mars, Zuhura, sijui nini, Satani, Uranus, zote hizo ni sayari. Sasa zile sayari zile zina mahusiano baina ya mwanadamu na zenyewe, na vile vile zile sayari zina utawala wake katika hii dunia. Yaani katika mfumo wa maisha ya mwanadamu, ukienda katika ulimwengu wa tiba, utakuta zile sayari zina mahusiano baina ya binadamu na zenyewe. Sasa kuna wakati zinapoingia katika utawala wa kutawala baadhi ya siku au masaa, kuna mabadiliko yanatokea hapa duniani. Najua itakuwa ngumu kidogo kunielewa kama utakuwa ndo mara yako ya kwanza kusikiliza habari za sayari na mahusiano ya mwanadamu. Lakini elimu hii wanaofahamu ni wale watu waliosomea elimu inaitwa astrolojia. Astrolojia ni elimu ya unajimu, unajimu ambao unaeleza baina ya mahusiano ya viumbe vilivyo juu, yani sayari na utawala wake kuanzia jua, mwezi na zile sayari zingine 9 tunazozifahamu, au kama kuna ziada yake basi zote, basi zile sayari na mahusiano ya mwanadamu inakuwaje. Sasa kwa wale waliosomea elimu ya nyota, wanafahamu hichi kitu. Kwa mfano kuna zile nyota 12. Kwa mfano nyota ya punda, nyota ya ng'ombe, nyota ya mbuzi, nyota ya kaa, nyota ya mshale, nyota ya mashuke, nyota ya mapacha, nyota ya nge, sijui mizani. Zile nyota zile zina mahusiano. Na kila mwanadamu ana nyota yake kutokana na nini? Na zile nyota 12. Lakini zile nyota 12 zimegawanyika katika elementi 4, yani uasilia wake zinakuwa zimetoka katika elementi ima ya moto au ya udongo au ya upepo au ya maji. Kwa hiyo hizi nyota 12 zinagawanywa mara tatu, kila nyota tatu zinakuwa imetokea kwenye elementi hii moja. Kwa hiyo kwa mfano nyota ya punda, labda na nyota ya nyota gani? Labda na nyota ya simba, labda na nyota ya mshale. Hizi nyota zinaweza zikawa zimetokea kwenye nini? Kwenye ile element ya moto. Kwa hiyo unakuta kwa mfano nyota ya udongo, nyota ya mashuke na nyota ya mbuzi, hizi zimetokea kwenye element ya udongo. Kwa hiyo namna kama hivyo. Sasa tukiachana masuala ya nyota, tunataka tuangalie zile sayari zina mahusiano gani na mwanadamu au na hii dunia zinapoingia katika utawala. Lakini vile vile nini anapata mwanadamu? Sasa turudi kwenye ulimwengu wa tiba. Katika ulimwengu wa tiba kuna kitu kinaitwa saa za kazi. Kama hujawahi kuzisikia, sasa leo naomba unifuatilie vizuri ili ufahamu hizi saa za kazi ni nini na hizi na kazi gani. Saa za kazi ni saa ambazo wanatumia matabibu wote wanaotumia vitabu. Kwa Mfano unaweza ukaenda kwa tabibu anayetumia kitabu, namaanisha yule ambaye anaweza akakusomea dua au kuna mambo anayofanya yeye kupitia kitabu, yani ni utabibu wa kitabu, kuacha ule wa vitu vya ajabu ajabu, sijui ameenda wapi huko huko huko, wanafahamu wengine huko. Lakini vile vile hata hao wengine wanaokwenda huko kufanya mambo yao wanaweza wakatumia saa hizi na zikawajibu. Sasa saa hizi huwa zinatoa majibu kulingana na nini, na mtu akizielewa jinsi ya kuzitumia. Saa za kazi katika kazi za dua na tiba mbalimbali ni saa maalumu zenye kutawaliwa na watumishi wa siku maalumu. Kwa mfano siku ya Alhamis, tufanye siku ya Ijumaa au siku ya Jumapili. Tuchukulie mfano siku moja. Siku ya Jumapili utawala wake au hii dunia hii ikifika siku ya Jumapili inatawaliwa na sayari inayoitwa Shamsi. Shamsi ni nini? Shamsi ni jua, na jua ni miongoni mwa sayari. Kama ulikuwaga haujui, chukua hiyo hapo. Usichukulie zile tisa tu ukasema ndo zimeisha. Hata jua ni sayari, hata mwezi ni sayari, kwa sababu zote ziko katika mfumo wa sayari. Sasa huu utawala wa siku ya Jumapili ambao unatawaliwa na jua, kuna matokeo gani yanatokeaga? Sasa hapo ndio tunatakiwa tufanyeje? Tufahamiane. Na leo tutaishia kuichambua tu hii sayari ya Shamsi, alafu tutaendelea siku zingine kuangalia siku zingine zilizofuata. Lakini kifupi, wapo watawala saba katika siku saba. Mfano siku ya Jumapili anatawala Shamsi, ambao ni utawala wa jua, unatawala katika hii dunia, na kuna matokeo na matukio yanatokeaga katika siku hiyo. Vile vile siku ya Jumatatu anatawala Kamari. Kamari ni mwezi, utawala wa mwezi unaingia siku ya Jumatatu. Siku ya Jumanne kuna utawala wa Mirihi. Mirihi ni sayari ya nne kutoka katika jua, katika mfumo ule wa jua ni sayari ya nne. Hii sayari kwa jina lingine inaitwa Mars. Sayari ya Mars ndio Mirihi hiyo. Sayari yenye matukio makubwa ya kutisha na matukio ya ajabu ajabu. Tutakuja kuangalia inafanyeje kazi, utawala wake unapoingia, kuna matukio gani yanatokea katika siku hiyo ya Jumanne na masaa yale yanayotawaliwa na Mirihi. Lakini vile vile kuna sayari ya Twardi ambayo inatawala siku ya Jumatano. Siku ya Jumatano ni Atwardi. Hii Atwardi ni sayari ya kwanza kutoka katika mfumo wa jua, inaitwa Mercury. Kwa lugha nyingine ile ya Kiingereza inaitwa Mercury, lakini tunaifahamu sisi kama Atwardi. Lakini vile vile siku ya Alhamis kuna utawala wa Mushtara. Mushtara ni sayari ya tano ambayo ni Jupiter. Ndio sayari kubwa kuliko zote. Jupiter anatawala siku ya Alhamis. Utawala wake unashuka duniani siku ya Alhamis. Lakini vile vile kuna sayari nyingine au kuna utawala wa siku ya Ijumaa. Ijumaa ni Zuhurati. Utawala wa Zuhurati. Hii Zuhurati ni sayari ya pili kutoka katika mfumo wa jua. Zuhurati, lakini vile vile Zuhurati kwa jina lingine inafahamika kama Venus kwa wale waliosoma Kiingereza. Lakini vile vile kuna utawala mwingine wa siku ya Jumamosi unaitwa Zohari. Zohari ni sayari ya sita kutoka katika jua, na Zohari inajulikana kwa jina lingine kama Saturn. Sasa hizi sayari kuna zingine ziko kwenye mbingu ya sita, zingine mbingu ya nne, sijui zingine mbingu ya ngapi. Sasa tusiende sana huko kwenye elimu ya nyota, maana tukisema tukagusa hizo mbingu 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 na watawala wake na malaika wake na majini wake wanaotawala, hii darasa itakuwa kubwa sana. Sasa mimi nataka nikufundishe tu elimu ya masaa. Unawezaje kutumia masaa fulani katika siku kuweza kujipatia jambo lako unalolitaka katika mambo ya tiba na katika mambo ya dua. Tiba namaanisha hata hizi za mitishamba, unaweza ukaambia bwana, wewe unataka uoge dawa ya mvuto. Sasa ioge saa ngapi ili kuletee majibu? Unataka uchome dawa ya kumvuta mtu. Hapa ndipo tumekuwa watu. Mbona mimi napokea malalamiko mengi. She, nimechoma dawa zile za kumvuta mtu lakini siku ya saba leo sijapata matokeo. Je, unazingatia saa? Sio kila muda utachoma dawa itakujibu eti. Kuna masaa ya kumvuta mtu katika siku na katika wiki. Kwa hiyo lazima tujifundishe, na ndio maana nimesema kwamba hichi kitu nikifundishe kwanza ili kila mtu aweze kukifahamu. Najua matabibu wengi wanafundisha, lakini bahati mbaya na wao huwa wanafundisha masaa 12 tu yale ya mchana, lakini mimi leo nitakufundisha masaa 24 na ujue utawala wa ndani ya hayo masaa 24. Sasa bwana wewe, Kama tulivyoelekezana hizo tawala saba, Shamsi, Kamari, Mirihi, Atwaldi, Mushtara, Zuhurati na Zohari, hizi ndio siku saba za watawala hao saba. Siku ya Jumapili Shamsi, siku ya Jumatatu Kamari, siku ya Jumanne Mirihi, siku ya Jumatano Atwaldi, na siku ya Alhamisi Mushtara, na siku ya Ijumaa Zuhurati, na Jumamosi Zohari. Sasa twende kwenye point ya msingi. Iwapo kama unataka dua hiyo, dua ufanye ikujibu haraka, au unataka kumfanyia mtu tiba fulani labda za mitishamba, mfano labda kumuondoshea uchawi katika mwili wake, au kufunga kesi, au kumhamisha labda mtu kutoka sehemu moja kwenda nyingine, unaona, au kufarakanisha watu. Kuna watu wanatakiwa farakanishwe na mtu asiseme hii ni dhambi. Kwa mfano labda wewe umejua mume wako anatembea na mke mwingine au mwanamke mwingine, au mke wako anatembea na bwana mwingine. Je, ukijua jinsi ya kufarakanisha huwezi ukafanya ili amani iendelee? Jibu ni kwamba ni ndio nitaweza. Sasa kufarakanisha usichukulie kwamba kufarakanisha ni kuachanisha tu watu. Kuna sababu za kuwafarakanisha. Lakini yote hayo na mengine ambayo unayajua wewe unaweza ukayapata. Basi ni vizuri ukazingatia kufanya jambo hilo ulilolikusudia kwa kufuata saa maalum ya kufanya tukio hilo, ambayo ni saa za kazi katika siku, katika wiki. Kila saa katika siku lina mtumishi wake ambaye hushughulika na mambo fulani katika muda huo. Yaani kila saa, mfano saizi wewe unaiangalia hii clip, ili saa tunaloangalia clip hii, kuna mtumishi anafanya kazi zake. Sasa ndani ya hilo saa ukijua huyu mtumishi anafanya kazi gani, basi na wewe unaweza ukafanya kazi kama ile ile ili kujibu. Sasa utawala wa hizo saa maalumu unapoingia katika kutekeleza labda ile sayari inaingia utawala wake muda huo, kuna matukio yanatokeaga. Mfano siku ya Jumanne. Siku ya Jumanne ni siku mbaya katika wiki kwa wale waliosoma elimu ya nyota na wanafahamu siri za elimu ya nyota. Ila kwa wale tusiofahamu elimu ya nyota inabidi turudi darasani. Na uzuri elimu ya nyota hata ukienda Google ukagoogle utaweza ukaambiwa. Sema tu ufafanuzi uwezi ukaupata kama huu. Lakini elimu ya nyota ni elimu moja kubwa sana, takiwa watu waisome, wafahamu ili wajue maisha yao yanatakiwa yaendeshwaje, kwa sababu si kila jambo unalofanya wewe lipo sawa. Hata kazi unaoifanya wewe leo ukiambiwa wewe nyota yako wewe hutakiwi kufanya kazi hiyo, na ndio maana hujapiga hatua moja kutoka hapo ulipo kwenda sehemu nyingine, unaweza ukalia sana. Kupitia elimu ya nyota unaweza ukamwambia mke wewe uliyemuoa sio nyota yako, ndio maana mnagombana sana, ndio maana hamuelewani, unaweza ukalia leo. Kwa elimu ya nyota ni elimu ambazo watu wengi wanatakiwa wajifundishe, wafahamu ili wajue kufanya mambo yao mengi. Sasa tukiachana kwenye elimu ya nyota, turudi kwenye masaa. Mimi nataka nizungumzie tu masaa tu na utawala wake. Elimu ya nyota nimeshaifundisha katika grupu zangu zile za WhatsApp za kulipia, lakini kwa wale wanaosoma upande wa tiba kupitia Qur'ani, waliosoma miezi mitano, kama mtu alisoma kwenye zile grupu zangu akasoma miezi mitano, basi ule mwezi wa tano ndo tulisoma elimu ya nyota na nilifafanua mambo mengi. Lakini pia hata wewe leo unanisikiliza unayo nafasi ya kuja kujifundisha. Lakini elimu hii utakapokuja kujifundisha kwangu, ili usome elimu ya nyota utalazimika usome miezi mitano kwanza. Utasoma dua mbalimbali, utasoma Qur'ani, utasoma sijui nini, masheti, rukia nini, kila kitu huku utasoma, mpaka majina barati utayasoma, afu then ndio unakuja kufanyaje kusoma elimu ya nyota. Kwa sababu elimu ya nyota kidogo ina kitambo, kutoka pale mwanzo utakapoanzia mpaka uikute elimu ya nyota ni miezi hizi mitano. Aliyesoma miezi mitano ndio anaweza kusoma elimu hiyo ya nyota, au miezi minne, inategemea na wewe utakavyokuwa. Sasa katika siku nzima yenye masaa 24 kuna watawala takribani 7 wanaotawala katika hayo masaa 24. Ijapo kuna mtawala mkuu. Kwa mfano tukisema siku ya Jumapili, siku ya Jumapili mtawala mkuu anakuwa ni Shams, ambao ni utawala wa jua. Lakini ndani ya hayo masaa 24 ya siku ya Jumapili hatotawala yote, japo yeye ndio kiongozi. Watakuja kutawala na wengine kina Atwaldi, Kamalisha, sijui Mushtara, Zohari, Zuhurati, kwa masaa tofauti tofauti. Na kila mtawala katika siku moja anatawala mara 4. Katika siku hii moja mtawala anatawala mara 4 katika yale masaa 24, masaa mawili ya mchana na masaa mawili ya usiku. Kwa hivyo basi, na kila mtawala anapoingia katika saa yake ya kutawala katika siku, Basi huwa ana kazi maalumu anazokuwa anashughulika nazo. Basi muda huo kunakuwa kuna mambo ambayo yeye hushughulika nayo kutokana na matukio ya ulimwengu huu wa dunia unavyoendelea. Kwa hivyo ni vyema sasa kufahamu kuwa saa fulani mtawala wake ni nani, na mtawala huyo anapoingia kazini katika saa hiyo basi hushughulika na mambo gani. Hilo ndio jambo la msingi. Kwa hiyo wewe labda kwa mfano labda leo ni Jumapili, umeshajua leo ni Jumapili anatawala Shamsi, lakini mimi nataka nimvute mtu, nifanye dawa au dua za kumvuta mtu, nataka nianzishe mahusiano. Sasa unatakiwa ujue hii siku ya Jumapili ni saa ngapi nifanye dua hiyo, au ni saa ngapi nichome dawa ya kumvuta mtu, au ni saa ngapi nifanye dua ya kumfanya mtu apande cheo. Maana hivyo vitu vyote tutakuja kujifundisha masuala ya kupandisha cheo, kushushwa cheo, kufarakanisha, kuvuta, kuunganisha, kugombanisha, kupatanisha na vitu vingine, masuala ya mivuto ya kimapenzi, mivuto ya kibiashara. Unaambiwa wewe choma hii dawa kwenye biashara yako. Je, uichome saa ngapi? Matabibu wengi huwa wanaishia kuwaelekeza watu kwamba bwana wewe dawa hii ichome asubuhi na jioni. Lakini je, hayo masaa niliyokutajia ni sahihi? Kwa hiyo sasa tunashindwa kuwaambia watu kwamba bwana wewe hii dawa kaichome saa 8 au kaichome saa 9 kwa sababu hilo ndio saa la mvuto katika siku hii. Tunashindwa kuwafafanulia hivyo kwa sababu watu hii elimu hawaijui. Sasa twende pamoja ili twende ukafahamu, ili uweze kufanya vitu kwa uhakika na vikuletee matokeo na majibu ya haraka. Ndio lengo la kuyafundisha haya masaa. Kuna watu wanafanya dua kila siku hazileti matokeo wala majibu. Sasa shida inakuja ni kwenye masaa. Umefanya wewe dua ya kumvuta mtu, lakini umefanya kipindi cha kufarakanisha. Je, matokeo yatatoka? Haiwezekani. Aya, umeenda kufarakanisha mtu katika muda wa mvuto, haiwezekani. Dua unashangaa inakataa eti. Dua umesoma vizuri kabisa na umepatia, lakini umefanya kipindi kisicho sahihi. Ni sawa na wale watu wanakwenda kulala, wewe unaamka, unakwenda wapi? Kwa hiyo ni vitu vingine vinakwenda vice versa, yani kinyume nyume. Kwa hiyo jifunze kitu hichi, alafu then utakuja kunishukuru siku utakapoanza kukitumia katika utaratibu wako ule wa kuweza kuitekeleza. Sasa twende na nani na utawala wa Shamsi. Kwa leo tutazungumzia Shamsi tu. Shamsi ni nani? Shamsi anatawala siku gani? Shamsi ana kazi gani? Na je, katika siku ya Shamsi ambayo ni siku ya Jumapili, kuna watawala gani, wanatawala masaa gani na masaa gani? Shamsi, unaposikia neno Shamsi ni jua. Shamsi hata kwenye Kiarabu, kwenye Qur'ani imetajwa wa Shamsi wa buhaha wa kamari, huko mbele imeendelea huko. Ukisoma hizo sura hizo, suratu Shamsi, sura ya jua hiyo katika Qur'ani Mungu kaieleza na mambo mengi sana. Kwa hivyo ni vizuri mtu akafahamu kwamba siku ya Jumapili utawala wa Shamsi unapoingia unakuwa na mambo gani ambayo yanafanyika katika siku hiyo, ili aweze kufanya mambo yake katika mazingira ya kuweza kupata matokeo yale ambayo anatakiwa ayapate. Sasa Shamsi, unaposikia Shamsi ni Jumapili. Utawala utakuja ni huo, utakuwa unazungumzia utawala wa siku ya Jumapili. Lakini Shamsi kama Shamsi, ukichukua neno kama Shamsi ni jua. Kwa Kiingereza wanaita Sunday, sijui Sunday, Sunday, Sunday Jumapili. Sasa Sunday ukienda ukaifafanua zaidi, Sunday yani ilikuwa ni utawala wa Mungu jua kwa wale Warumi wale waliita hiyo sun, wakaongezea na day, Sunday, Sunday, utawala wa jua. Kwa ni yale yale. Sasa sipendi kuzama zaidi kwenye elimu za watu wengine, sijui Warumi walikuwaje, sijui Waturuki. Mfano kule India kuna Mungu jua, Mungu ng'ombe, Mungu nini. Kuna wengine jua likitoka wanaabudu, kuna wengine mwezi ukitoka wanaabudu, kuna wengine ng'ombe sio kifanyaje akili wanaabudu, vitu kama hivyo. Sasa Sunday ni utawala wa jua, na utawala huu unakuja kutawala katika hii dunia yetu siku ya Jumapili. Kwa hiyo jua siku ya Jumapili ndio utawala wake. Sasa kuna matokeo gani hapo jua linapokuwa limeingia katika utawala? Tunapozungumzia utawala, ina maana kuna mahusiano baina ya ile sayari inayotawala katika siku hiyo, alafu na hii dunia kuna matokeo yanatokea. Sasa ili upate matokeo, Ukifanya lile jambo kwa wakati maalum kwa ajili ya, kwa mfano umeshajua labda Shamsi kazi yake ni kuunganisha, ukafanya dua ya kuwaunganisha watu, imekwenda hiyo, hairudi. Yaani hiyo inakwenda na inaleta matokeo. Labda umeshajua siku ya Jumapili utawala wake unapoingia kuna kazi za kufarakanisha au kumpandisha mtu cheo. Ukimfanya mtu dua kupandisha cheo, anapanda kweli, kwa sababu yeye ndo anafanya zile kazi za kufanya yale mambo, kupandisha, kama ni kupandisha cheo, namna kama hivyo. Kwa hiyo ni vizuri watu wakazingatia masaa haya. Sasa Shamsi ni mtawala wa siku ya Jumapili katika wiki. Utawala wa Shamsi unapoingia, yani Shamsi anapoingia mzigoni siku ya Jumapili au siku yoyote, kwa sababu hawa watawala wanabadilishanaga kwenye masaa tu. Jumapili anaisimamia yeye kama mkuu, lakini ndani ya Jumapili atatawala ni masaa 4 tu, na hawa wengine watakuja kumsaidia masaa 4 mengine mengine, lakini kwa kupishana pishana. Sasa Shamsi anapoingia katika utawala wake anashughulika na mambo yafuatayo. Nisikilize vizuri tena, kama una kalamu na karatasi uandike. Shamsi anapotawala, mambo anayoshughulika nao ni kumfanya mtu atoe kitu fulani. Kwa mfano, unataka kwenda kudai deni, unataka kwenda kudai deni, basi ukienda katika saa ya Shamsi kumdai mtu deni atakulipa. Au kafanya dua za kumfanya mtu akulipe deni atakulipa. Au labda umekwenda na kidawa chako ambacho Mungu mtaalamu wako amekupa dawa hii bwana, ukienda kwa mtu fulani kumdai deni atakulipa. Nenda umeitengeneza dawa hiyo muda ule wa Shamsi anapotawala. Wallahi ukifika unafika, bwana wewe nataka lile deni langu, nimeijia ile hela yangu, nimeijia ile. Ataingia tu ndani anakupa. Kwa sababu pale kuna shinikizo, kuna mahusiano baina ya ile nyota inafanya kazi ya kumfanya yule mtu aweze kukufanyia kile unachokihitaji. Lakini vile vile Shamsi mambo ya kumtoa mtu apate kumfanya mtu atoe kitu fulani, kudai deni, unaona vile vile kumshawishi mtu akupende. Kwa mfano unataka labda kuanzisha labda mahusiano basi mahusiano mazuri na yanaweza akakubalika na kuleta majibu mazuri katika siku ya nini? Ya Shamsi. Kwa sababu Shamsi anafanya kazi pia za kumfanya mtu kumshawishi mtu au kumfanya mtu akupende. Lakini vile vile Shamsi kazi zake nyingine anapoingia katika utawala wake ni kumfanya mtu ashinde katika jambo fulani au ashindwe katika jambo fulani. Hapa uelewe. Kwa mfano unafanya dua za kumfanya labda kiongozi apate utawala, labda mtu amekuja, bwana mimi nagombea udiwani, nagombea ubunge, nataka unifanyie dua nikashinde, basi kamfanyie saa ya Shamsi. Shamsi ukitafuta katika siku yoyo yenye imekuomba wewe ufanye dua utaipata, na atakuja kukuelewesha huku inapatikanaje. Ehe. Kwa hiyo ukimfanyia dua ya mtu anataka labda apande cheo, umfanyie saa ya Shamsi. Utawala wa Shamsi unapoingia mfanyie dua ile, utashangaa majibu yake yatakuwa haraka. Au ashindwe, unataka umshinde adui yako wewe, labda kuna mtu mnapambana naye katika kesi au mnapambana naye katika utawala. Sasa unataka yule bwana aanguke chini, fanya dua hiyo au dawa hiyo ndani ya saa ya Shamsi. Lakini vile vile Shamsi anafanya kazi za kumfanya mtu apate utukufu. Mfano mambo ya utawala, mambo ya vyeo, mambo ya umiliki, au kumfanya mtu akubalike. Labda unataka kufanya dua za kukubalika katika jamii, unaona bwana wataka wewe upendwe, biashara zako ziwe vizuri, uwe maarufu duniani na sehemu zingine, basi fanya dua hiyo wakati wa nini? Wakati wa Shamsi, itakuwa nzuri. Kumbuka ni utawala wa jua uwe. Najua unajua jua, unajijua jinsi ilivyo, linapowaka inawaka ni dunia nzima katika yale masaa. Kwa mfano sisi labda sisi huku ni mchana, Amerika itakuwa labda ni usiku, lakini inaangaza sehemu nyingi. Kwa hiyo utawala wake unakuwa mtukufu zaidi, kwa hiyo unaangaziwa na wale na viumbe vyote vinavyokuwa vinaangaziwa na jua, vinakuwa vinakunyenyekea. Ndio maana Shamsi anashughulika na masuala nini ya kumfanya mtu apate utukufu. Au vile vile mtu anataka apate cheo, anataka apandishwe cheo au apate heshima fulani, anataka kufanya dawa, labda kuoga dawa ya kupanda cheo kazini au kufanyiwa dua ya kupandishwa cheo kazini, afanye muda wa nini? Wa Shamsi anapoingia. Lakini vile vile Shamsi anafanya kazi nyingine ya kumfanya mtu akubalike katika jambo fulani. Mfano, Kazini, labda unataka kukubalika kazini au katika biashara au kukubalika katika jamii. Kwa hiyo unapofanya zile dua za kukubalika katika jamii au katika kazi au katika sehemu yoyote unaotaka wewe, labda mimi dua hii au dawa hii nataka nikubalike, au dawa hii ni ya mvuto wa kukubalika, ifanye muda wa nini? Wa shamsi. Ukiambiwa oga dawa hii kwa ajili ya kukubalika, usioge oge tu, oga muda wa nini? Wa shamsi, utakubalika wallahi wa bilahi. Vile vile kazi nyingine ya shamsi ni kumfanya mtu apate utukufu au uongozi au kushindwa jambo fulani kama tulivyoambizana hapo awali. Sasa kwa hiyo unapoingia wakati wa shamsi, yani saa ya shamsi anapotawala katika siku yoyote, basi unaweza kufanya shughuli za mambo hayo tuliyoyataja hapo. Na ukifanya hivyo utapata majibu ya haraka. Kwa hivyo kama unataka kumfanyia labda mtu dua au kumfanyia mtu tiba, na tiba hiyo ikahusiana na mambo hayo tuliyokuwa tumeelezana hapo awali, basi fanya shughuli hiyo katika saa ya shamsi au siku ya shamsi ambayo ni Jumapili katika siku 7 za wiki. Kwa hivyo ndivyo unatakiwa ufanye. Sasa shamsi katika Jumapili anatawala saa ngapi na saa ngapi? Hapo ndipo penye watu watabaki au wanatamani kupajua. Sasa nimejua shamsi kazi zake, sasa ni saa ngapi shamsi anaingia ili nimpate? Sasa wewe shikilia masaa ya shamsi utakayotaja hapa, acha mengine yote kwa sababu hayahusiani na kazi za shamsi, ila nifuatilie masaa ya shamsi itakayokuelekeza ndio uyashike katika siku ya Jumapili. Siku ya Jumapili shamsi anaingia mzigoni saa 1 asubuhi. Saa 1 asubuhi. Kwa hiyo unapotaka kufanya yale mambo, labda kuvuta mtu, si kufanyaje, kupanda shehe, dua yake fanya saa 1 asubuhi ndio shamsi anaingia. Kwa hiyo atafanya kazi, ikifika saa 2 anatoka, anaingia zuhurati. Saa 3 ataingia atwaldi. Hao wengine wana kazi zingine ndio tutakuja kuelezana huko mbele. Saa 4 ataingia kamari, saa 5 ataingia zohari, saa 6 ataingia mushtara, saa 7 ataingia mirihi, saa 8 mchana ataingia tena shamsi. Shamsi anarudi tena baada ya kutawala saa 1 asubuhi, anakuja kutawala saa 8. Kwa hiyo saa 8 ukishindwa kufanya ile dua yako, dawa yako saa 1 asubuhi, labda umechelewa kuamka au umekuwa busy na mambo ya kuandaandaa, basi isubirie saa 8. Kwa hiyo inapofika ile saa 7:30 tu anza harakati. Saa 8 inagonga titi, anza dua zako. Hata kama dua itakwenda mpaka saa 10, lakini ianzie saa ile ya nini? Ya ule mtawala ambayo itakuwa ni saa 8. Baada ya saa 8 kupita, basi ataingia mtawala mwingine, anaingia anaitwa Zuhurati. Zuhurati atatawala saa 9, saa 10 jioni atatawala Atwaldi au Utwardi, saa 11 jioni atatawala Kamari, saa 12 jioni atatawala Zohari, saa 1 jioni atatawala Mushtara, saa 2 usiku. Sasa kuna kitu tunataka tueleweshane, na hapa ndipo ambapo matabibu wengi wameshindwa kupatolea ufafanuzi. Wengi wanasema kwamba masaa haya ya kazi ni ya mchana tu, yani ni ya mchana tu, lakini ya usiku wanasema yale yana shughuli zingine. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Katika mfumo wa siku katika kalenda ya Kiarabu, siku katika kalenda ya Kiarabu inabadilika saa 1 jioni. Mfano labda leo ni Jumapili. Hii Jumapili ya mchana itakwenda mwisho wake ni saa 1. Ikishafika tu saa 1 ile jua limezama chap, si bado tupo Jumapili, basi inaanza kuhesabika Jumatatu. Sasa huu utawala wa haya masaa ili ufaidike. Kwa mfano ukiambiwa huu ni utawala wa Jumapili. Kwa Jumapili alianza kutawala au Jumapili iliingia toka Jumamosi jioni. Sasa unapofika yale masaa ya usiku, yale masaa ya usiku ndo masaa huwa yanatangulia. Japo hapa tumeanza kuelezana masaa ya mchana kwa sababu ndo watu wengi wanakuwa wanafanya shughuli mbalimbali. Lakini masaa kwa wale wanaoifahamu kalenda ya Kiarabu inabadilikaje, hapa hawapati shida. Lakini kwa wale wenzangu na mimi ambao hawafahamu kalenda ya Kiarabu inabadilikaje, kalenda ya Kiarabu inabadilika baada ya jua kuzama. Watu wakishasali tu magharibi tayari siku imeshabadilika. Kwa hiyo sasa ili uyapate yale masaa ya usiku, Basi inatakiwa urudi nyuma siku moja kabla ya ile siku. Kwa hiyo utaanza kuhesabia, kwa mfano labda hii saa moja jioni ambayo atatawala Mushtara, hii tayari ishaingia Jumapili, na hii ni saa 1 ya Jumamosi jioni baada ya watu kutoka magharibi, basi aliingia Mushtara. Saa 2 usiku aliingia Mirihi, ni Jumapili ishaingia hiyo. Saa 3 usiku ni Shamsi, lakini hii saa 3 tunaizungumzia hapa ambao ni mtawala wa Shamsi tena sio ya Jumapili ambayo wewe umemaliza mchana umeingia ule usiku ndio kaitafuta saa 3. Hii saa 3 unaitafutia katika ule usiku wa Jumamosi kuamkia Jumapili, ndio utampata nani? Shamsi. Kwa hiyo ndio ilikuwa saa yake ya kwanza kutawala hiyo ya saa 3 usiku. Lakini saa 4 usiku aitawala Zuhurati, saa 5 usiku aitawala Atwadi au Utwadi, saa 6 usiku aitawala Kamari, saa 7 usiku aitawala Zohari, saa 8 usiku aitawala Mushtara, saa 9 usiku aitawala Mirihi, na saa 10 usiku wa siku ya Jumamosi kuamkia Jumapili ambao ndio tulikuwa tumeshashika Jumapili ndio aitawala Shamsi. Kwa hiyo katika masaa ya usiku unatakiwa urudi nyuma kule. Yaani ukishajua kwamba leo ni Jumapili mchana, lakini utawala wa Shamsi ulianza toka jana jioni. Kwa hiyo masaa ya usiku ambayo Shamsi anatawala katika siku ya Jumapili ni saa 3 ya usiku wa jana kuamka hiyo asubuhi na saa 10 ya usiku wa jana kuamka asubuhi. Kwa wale wanao, kwa mfano Waislamu wote waliosoma mazingira ya elimu yao ya dini, haya masaa sio homework wala sio kitu ambacho kitawasumbua, kwa sababu wanafahamu kabisa kalenda yao inabadilika saa ngapi. Lakini kwa wale wenzangu na mimi ambao ndio kwanza tunafahamu leo kumbe kalenda ya Kiarabu na ya Kizungu ni tofauti, basi tushikilie hapa, siku katika siku, siku katika masaa au katika kalenda ya Kiarabu haibadiliki mchana kama jinsi tunavyofahamu kwamba kalenda ya Kizungu inabadilika saa 6 usiku, lakini kalenda ya Kiarabu yenyewe inatangulia kubadilika kabla ile saa 6 usiku imeshabadilika siku yenyewe. Kalenda ya Kiarabu inabadilikaga saa 1. Kwa hiyo saa 1 tu ikishaingia chap, yenyewe ishabadilika tayari. Kwa huo ndo utofauti. Kwa hiyo unakuja kugundua masaa mawili ya usiku ni saa 3 usiku na saa 10 usiku. Lakini ukiangalia baada ya Shamsi kutawala hiyo saa 10 usiku, saa 11 alfajiri anatawala Zuhurati na saa 12 alfajiri anatawala Atwaldi. Akishatawala Atwaldi sasa ndio inarudi saa 1 asubuhi ya Shamsi, ndio anaingia tena Shamsi, alafu inakuja saa 3. Kwa hiyo unapotumia haya masaa, anza kwanza kutanguliza yale masaa ya usiku. Usije ukayachukua haya masaa usiku uka forward kwamba imeshafika Jumapili usiku unaanza kutumia yale masaa saa 3 ya usiku, hiyo utakuwa tayari ishaingia Jumatatu hiyo. Kwa hivyo ndio utawala wa Shamsi ambao ni utawala wa jua katika siku zile 7. Sasa basi, kwa hiyo katika siku ya Jumapili mtawala wa siku hiyo hutawala masaa 4 tu. Sasa sitaki nikuchanganye haya masaa mengine, wewe usifuatilie haya, wewe chukua haya masaa 4 ya Shamsi. Anatawala masaa 4, masaa mawili ya mchana ambayo ni saa 1 asubuhi na saa 8 mchana. Lakini vile vile katika masaa ya usiku anatawala saa 3 usiku, yani wa usiku wa kuamkia Jumapili, na saa 10 alfajiri ya kuamkia Jumapili. Huo ndio utawala anaoutawala Shamsi. Kwa hiyo haya masaa haya ndio fursa ya wewe kutumia katika mambo yale tuliyoelekezana, masuala ya kuunganisha mtu, sijui kumpandisha mtu cheo, kumvuta mtu, sijui kufarakanisha, vitu kama hivyo tulivyoelekezana hapo awali ndio utakavyovifanya. Kwa hiyo huo ndio utawala wa siku ya Jumapili. Tutaendelea kuelekezana siku ya Jumatatu, siku ya Jumanne, siku ya Jumatano, siku ya Alhamisi, siku ya Ijumaa na mwisho tutamalizia siku ya Jumamosi. Lengo ni nini? Lengo ni kukurahisishia wewe mfanya dua au unayetaka kutumia kitabu au kufanya tiba kwa ajili ya kupata matokeo kwa haraka, basi usiende kuwa na nini na mushkeli katika kazi yako labda ya dua au kazi yako ya tiba. Lakini nikukumbushe tu kwamba haya masaa matabibu wengi wanaoyafahamu huwa hawaelezi haya usiku, kwa sababu wengi wanasema masaa ya usiku hayana kazi, lakini masaa ya usiku yana kazi na watu wanafanya kazi.
Kwa mfano wale mashehe wanaopenda kufanya dua usiku, huwezi ukamwambia asifanye dua usiku kwa sababu Kamari, Mushtara, Atwadi hayupo. Lazima afanye. Kwa sababu gani? Wale watawala bado wapo mzigoni. Kwa hiyo masaa 24 kuna utawala unakuwa unaendelea. Sasa utajifunzaje au utawezaje kuyajua zaidi ya mambo? Kwa sababu hapa tuko kwenye voice record kwamba wewe unasikia sauti, lakini kuna mwingine anataka akalili kabisa kabisa. Haya mambo nimeelekeza katika kitabu changu cha Barati. Wale wanaofahamu kitabu cha Barati, wale waliowahi kukinunua au wamesha kinunua, haya masaa yako sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza nimeeleza faida za Qur'ani kwanza, tumeanza na Qur'ani kama jinsi ilivyo. Sehemu ya pili nikaeleza masaa ya kazi. Kwa hiyo na siku ya kwanza nimeeleza siku ya Shamsi. Nimekuja kufanya tu uchambuzi kwa wale ambao tayari washapata kitabu. Kwa wale ambao hawajapata kitabu, ukikipata hichi kitabu changu cha Barati, haya masaa ya kazi unakwenda kujifundisha siku ya kwanza ya Jumapili, ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa mpaka Jumamosi na utawala wake na kazi zake. Na hapo ndipo utakapopata nini? Urahisi wa kufanya dua zako, urahisi wa kufanya tiba zako na zikakujibu kwa haraka. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo nakufundisha leo, lakini tayari nimeshaliwekea uwezekano wa kulipata kwa urahisi kwa njia ya kitabu. Kitabu cha Barati kinauzwa shilingi 15,000 ya Kitanzania. Kwa hiyo ukiwa nje ya nchi unalipia shilingi 15,000. Ukiwa ndani ya nchi unalipia shilingi 15,000. Unatumia dola utalipia tu pesa yenye thamani ya shilingi 15,000. Ukiwa unatumia Kenya shilingi unalipia shilingi 800, ambao ndio tunakuja kuthaminisha na shilingi 15,000 ya Tanzania na nchi zingine zote. Malipo unayafanya kwa njia ya Western Union kama uko nje ya nchi au M-Pesa. Sasa wale wanaotumia Western Union lazima wasiliane na mimi niwatumie majina ninayotumia kwenye vitambulisho vya taifa, then ndio wanatuma kwa njia ya Western Union wale walio nje ya nchi. Lakini wale wanaotumia M-Pesa ni kuwatumia tu namba ya M-Pesa au hiyo inayopatikana au inayopita kwenye skrini yako hapo ya Voda, basi unachukua hiyo unanitumia pesa, then unanipa ujumbe kwa WhatsApp kwamba shehe, nimelipia pesa ya kitabu cha Barati. Nitajie kabisa kitabu sababu mimi na vitabu vingi. Mbali na kitabu cha Barati kipo kitabu cha elimu ya dua, maajabu ya Qur'an tukufu katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali. Hichi kitabu nimeeleza dua nyingi sana ndani yake. Dua zaidi ya 150 zipo ndani ya kitabu hicho. Hichi kitabu kinauzwa shilingi 12,000. Kipo kitabu cha mitishamba namba 1 kinauzwa shilingi 7,000 ambacho kinaitwa maajabu ya mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi. Ndani yake mule muna maradhi ya kijini, tumeeleza tiba zake. Maradhi yatokanayo na uchawi tumeeleza tiba zake. Maradhi ya kibiolojia yale ambayo unaweza ukaenda hospitali ukapewa dawa na ukapona, pia tumeeleza tiba zake, utumie nini au utumie mti gani kwa njia ipi ili uweze kupata tiba yake. Hicho kinauzwa shilingi 7,000 namba 1. Alafu kipo namba 2 yake kinauzwa shilingi 10,000. Kwa hiyo unaposema nahitaji kitabu cha, unapolipia kitabu, angalia bei ya kitabu alafu unipe na jina la kitabu. Au unaweza ukaniambia shehe, mimi nahitaji kitabu cha Baratini shilingi ngapi? Nitakwambia. Shehe, mimi nahitaji kitabu cha dua ni shilingi ngapi? Nitakwambia. Shehe, mimi nahitaji kitabu cha mitishamba namba ngapi? Nitakuuliza namba 1, namba 2 au vyote. Vyote unalipia 17,000. Kimoja utachagua cha 7,000 au cha 10,000. Cha dua 12,000, namna kama hivyo. Inshallah, kama bado hujasubscribe katika channel hii, basi endelea kusubscribe ili uwe na uhakika wa kupata hizi darasa kwa kadri tutakavyozidi kuendelea kufahamishana, kwa sababu hichi ni kitu ambacho nimeanza kukifundisha leo, lakini nitakuja kukifundisha siku zingine zijazo. Tutakuwa tunapishanisha, tunafundishana leo Barati, kesho Qurani, kesho kutwa mitishamba, namna, kwa sababu elimu ndio hivyo, tumeshaenda tunaongezeka ongezeka. Zamani kidogo ilikuwa tunapeana tu Qurani, mitishamba, Qurani, mitishamba. Sasa kuna vitu vimeanza vinaongezeka. Kwa hiyo watu wametaka kufundishwa na elimu ya Barati. Kwa tumekuja kufundishana na elimu ya Barati. Haya masaa watu kumbe wanafanya dua lakini watu wapati matokeo. Tunasaidianaje sasa? Ndio maana tumekuja kuelekezana nini namna ya kuweza kuyatumia masaa ili uweze kupata nini matokeo. Kwa hiyo inshallah tukutane sehemu nyingine na siku nyingine. Asalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.